Kutokana na maandiko, kumbuka mahusiano sio mkataba. Mahusiano sio mkataba, ni agano. Relationship is not a contract, it's a covenant. Ndoa sio mkataba. Siku hizi kuna jamii zinataka kufanya mkataba, ni covenant, ni agano. Na ndio maana ukienda kwenye Biblia kuna watu waliokatazwa kuoa au kuhusiana na jamii fulani kwa sababu hii ni agano. Wakaambiwa mkienda kwenye jamii hii mtapunguza kumpenda Mungu, kwa sababu ni agano. Ni agano. Kwa ni vizuri ufahamu kabisa, usifanye maamuzi ya kupendwa au kumpenda mtu shagala bagala, kirahisi rahisi tu. Kwa nini? That's not a contract. Hiyo ni agano. Kuna magonjwa yanaweza kupita kwenye agano, kuna laana zinaweza zikapita kwenye agano, kuna matatizo ya kifamilia yanaweza kupita kwenye agano. Lakini jambo la pili, jenga tabia ya kumfahamu huyo mtu ambaye unataka kupendana naye. Know that guy, know that girl. Mfahamu, tumia muda. Sasa hivi watu wengi wanapokuja ofisini unamwambia mmeoana lini? Akasema tumeoana tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2002. Mmejuana lini? Anakuja kukwambia tumejuana miezi 3 au 5 au 6. Kwa unakuja kugundua hawana muda kabisa wa kufahamiana. Na kati ya vitu ambavyo watu wengi wakiingia kwenye ndoa wanaanza kustruggle ni matatizo ya kugundua kwamba huyu mtu mbona amebadilika ghafla. Huwa anawaambia haiwezekani mtu akabadilika ghafla. Tabia ni ngozi. Huyu mtu alikuwa hivyo hivyo. Huyu mtu alikuwa vile vile, ni kwamba ulikuwa humjui kwa sababu ulikuwa huna muda naye. Usiseme sasa hivi amebadilika eti anakunywa, amebadilika analewa sana, anarudi usiku sana. No, alikuwa hivyo hivyo. Sema hamkuwa na muda wa kuchunguzana. Mliingia kwenye mahusiano prematurely, kwa muda mfupi sana. Wadada wengi wakishafika 29, 30 wanakuwa very desperate, akili zinawaruka kabisa, anataka ndoa by any means. Huko nyuma alikuwa anamwambia mchungaji, niombee nipate mume. Mume wa vipi? Awe mcha Mungu, awe mtumishi, awe mkabila langu, awe amesoma. Sasa akishafika 29, 30, mchungaji niombee, mume gani? Awe mwanaume tu. Yaani kigezo pekee awe mwanaume. Biashara imeisha. Ile mambo ya mpenda Mungu hiyo tutajuana mbele kwa mbele. Wanasema samaki mkunje angali mbichi, utamkunjia mezani. Kigezo pekee sasa hivi inabaki mwanaume. Na wakaka wengine akishafika mambo yameshaenda, naambia jamani, nitafutieni mke wa kuoa. Hana haja tena kutafuta, nitafutieni yoyote. Wengi mkiingia kwenye mahusiano ya namna hiyo lazima mwanze kupata changamoto. Lazima. Kujifunze kumfahamu. Alafu mara nyingi nawaambia watu, kwenye kumfahamu mpenzi wako au kumfahamu mpenzi atakayekuwa mume au mke, huhitaji kumfanyia interview, huhitaji kukaa naye. Kwani kuna magonjwa? Una miaka mingapi? Wazazi wako wamekufa na nini? Kwani unamtengenezea kitambulisho cha NIDA maswali yote hayo? Katika maisha ya kila siku, siku umefiwa, amekuja msibani, ameona ndugu zako. Siku umemkaribisha kwenye harusi nyumbani kwenu, ameona bibi na baba. Katika vitu vidogo vidogo vya kawaida unajua kwamba huyu mtu anafaa kuwa mke au hafai, anafaa kuwa mume. Tatizo hata huo muda haupo. Mwambia tumtembelee shangazi yetu Kijichi, mnaenda naye, maana wameanza kumjua. Unamjua, mmekuta kwa shangazi kuna mtoto kule, umemshika mtoto, umemshika mtoto, baadaye shangazi amekuita, unamwambia bwana, naomba nimshike kidogo huyu binti, kaka katoto. Utamjua anavyopokea yule binti, yule kale katoto. Unajua sasa hapa kuna mke au hakuna mke, kuna mama, hakuna mama. Naomba nikwambie, unaweza kupata mke usipate mama. Wewe umempa mtoto kidogo, unasema ah, hata nkojolea, hata nkojolea, hata nkojolea. Ujue hapa nyanya hamna mtu, kuna mwanamke hakuna nani. Sasa muda ukitumia mdogo sana, hamna, ni ngumu sana kujua. Unavokaa na mtu muda fulani rahisi kujua hata imani yake. Sio kila mkikaa kidogo unasikia mimi nitakuwa nimerogwa, mimi nitakuwa nimerogwa. Unajua sasa huyu imani hana. Na wewe utakuwa mlogaji mwenzake. Unavokaa na mtu unajua kabisa imani yake. Unampigia simu, niko hapa, niko maombi, niko mkesha. Unajua yes, kuna kitu hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Juzi niliposti nikasema, ndugu yangu, mkikutana kidimbwi mtadumbukia. Mkikutana wapi? Kidimbwi, mtafanya nini? Mtadumbukia wote. Watu wengi wananiuliza, mke wangu mke mwema nitampata wapi? Kuwa makini sana, unampatia wapi? Eneo linamata sana. Kuna vijana wengi sana wako baa, wako kwingine, wakishaona mambo yamechoka, mambo yameharibika kabisa, wanawake wameshawasumbua, wanaenda church. Wanaangalia kwenye sadaka kale kanakwenda kama malaika Gabrieli, kale kana wana sport. Wako wakaka anaweza kuja church akachukua na namba ya ahadi akakaa vizuri, kumbe amekuja kulenga, anatafuta binti wa kuoa. Kabinti kamejitunza. Kamejitunza. Unakutana na kimeo,